Tupo na rafiki yetu anaitwa Anna. Tumeanza safari yake na leo tuko sehemu ya 4. Ndio, jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Anna alipata nafasi ya kutueleza. Anna ametueleza umefika wakati anapitia misukosuko kweli katika maamuzi yake, katika kile ambacho amekiamua, ikiwa ni sehemu ama hatua katika maisha yake. Anasema lakini kitendo ambacho Steve amemtendea anasema hajakipenda. Anna anasema basi kupitia mama yake, mama mkubwa, mama yake ambaye amemsapoti, amemsaidia, ambaye amekuwa akifanya shughuli kwake, baada ya kupewa taarifa kuwa amejifungua, basi ndio mama pekee ama ndio mtu ambaye aliwahi kufika kwa ajili ya kumsaidia. Lakini Anna anasema pamoja na yote hayo bado Steve hakupatikana. Yaani mwanzo simu yake ilikuwa inaita tu, lakini pia message hakujibu wala simu hakupokea. Lakini baadaye dakika ziliposonga na muda ulipozidi kusogea, basi hakupatikana. Anna anasema niseme kitu, huyu mama ni kama mama yangu wa kunizaa, kwa namna ambavyo amenishika mkono, kwa namna ambavyo ameumia kama namna ambavyo mimi naumia. Yaani nikiumia naye anaumia, napoteseka basi naye anajisikia kuteseka kweli kwa ajili yangu. Anna anasema huyu mama akaniambia kitu, akaniambia kama unaona kabisa mazingira ya hapa, mimi napoona kama mtu mzima naona haya mazingira sio rafiki. Anna, kwa nini tusiende nyumbani? Anna anasema nikamwambia mama hapana, mimi kwa mtu yoyote anataka kunisapoti nisapoti nikiwa hapa hapa kwa huyu mwanaume. Unajua huyu ni mwanaume ambaye nimempenda sana mama, na ndio nimepata naye mtoto, na ndio mtoto hivi nahisi nikiondoka ataniacha. Anna anasema mama akaniambia, lakini si unaona hatapatikana hapa, utaishije? Anna anasema nikamwambia nina mawasiliano, wapo ndugu wachache ambao unawajua, naomba tuendelee kuwapa taarifa. Anna anasema kweli uliwapa taarifa? Mama aliwapigia simu akawaeleza kwamba mimi nimejifungua ndo nimerudi nyumbani sasa. Lakini vipi, Steve yuko wapi? Anna anasema majibu hata wao ndugu zake wanashangaa, yuko wapi? Anna anasema lakini mama alikaa na mimi hapa mpaka majira ya jioni, lakini kwa sababu ndugu, nakumbuka dada yake alipopata taarifa alifika hapa, tulimuelekeza upesi sana alifika. Namshukuru Mungu, sio vibaya, alifika. Na unajua mtu anapokuja kwa lengo la kukusaidia unajua tu ujio wake. Kwa hiyo huyu amefika, nikamwona amekuja kwa lengo la kunisaidia. Basi mama alipoona ile akaona kabisa pengine hapa ataniacha na mtu ambaye atanisaidia. Yes, kwa hiyo akaniambia basi mimi naomba niondoke, naona muda umeshaenda sana, lakini tuwasiliane, sio kupata changamoto usiseme, nieleze. Anna anasema nikamwambia mama hakuna shida, nashukuru. Anna anasema ndio siku ya kwanza mimi nimeruhusiwa, yani nimerudi nyumbani. Anna anasema majira yaliposonga, wifi akaniambia, nikamwambia basi itabidi ulale tu hapa kwa sababu nitabaki mwenyewe huku ndani kweli. Anna anasema huyu dada yake na Steve akasema hakuna shida, lakini Steve yuko wapi jamani? Kwa nini hapatikani? Kwa nini haelewi kabisa kwamba sasa hivi ni baba, haelewi ni baraka sasa? Anasema mimi sijui, nisaidieni na nyie kuongea na ndugu yenu, mimi sijui kabisa. Anna anasema kweli, nyakati ziliposonga, yani siku iliyofuatia, kweli Steve akarejea, akarudi. Anna anasema unajua mimi nashangaa, unajua sijui, Yani pengine hata mtu huko alipokuwepo kweli haoni ameniacha mimi katika hali gani. Ana anasema amerudi, yani hata ana wasiwasi. Steve Ana anasema dada yake akamwambia, ulikuwepo wapi wewe? Mwenzako umemwacha katika hali kama ile kweli? Unamwacha mtu mjamzito, siku zimesogea kama hivyo, unamwacha ndani mwenyewe kweli, alafu unakaa siku sijui mbili sijui tatu utokei na hupatikani. Mbona umtendei mwenzako vizuri? Hai, ulikuwepo wapi? Anasema Steve akamwambia, kwani hujui sister mishemishe zetu? Hujui mimi ni mtu wa mishemishe? Kwani kama watu wapo, nyumba ina watu, wapangaji wengine wapo, si ndio maana akasaidiwa? Na watu namuona hali yake, ndio maana atasaidiwa na ndo kasaidiwa. Sasa shida ni nini? Simshukuru nimerudi mzima. Ana anasema nikamwambia, ulikuwepo wapi mume wangu? Njoo mbebe hata mtoto basi. Ana anasema yani kuna ile hata mtu kushangaa, yani hata kushangaa, kufurahi, yani kwamba sasa mtoto yuko hapa. Ana anasema mtu amelipokea kawaida sana, unajua kawaida, yani haonyeshi yale mashamsham kama mwanaume aseme sasa wow, pamoja na mapungufu na tofauti ambazo zilikuwepo, mimi hata sina mpango wa kusema labda niibue makesi ya nyuma yote. Mi baada ya kumpata mtoto najisikia moyo wangu umetosheka tu, umetosheka tu. Nikategemea na mwenzangu pengine angekuwa na furaha ambayo niko nayo mimi. Ana nasema nikamwambia mshike mtoto bwana, mshike hata mtoto basi. Ana anatueleza, tupate break. Ana na hapa nazo habari njema za kukujuza rafiki. Hapo ulipo unapotumia basi unapotumia viungo basi hakikisha unatumia viungo bora vya asili katika mapishi yako, na si vingine ni kutoka kwao Usambara Spices. Katika mapishi yako yoyote fanikisha hilo kwa kutumia viungo bora vya asili kutoka kwao Usambara Spices. Namaanisha hapo utapata pilau masala gramu 50, lakini pia gramu 100 inapatikana. Na utapata pilipili manga, yes, utapata mchuzi mix katika ujazo wa gramu 50, lakini pia katika ujazo wa gramu 100. Yes, haya tunajuzwa na rafiki anaitwa Ana. Ana anasema ukweli ni kwamba moyo wangu una furaha sana. Na furaha kwa sababu nimepata mtoto wangu, kwa mimi nina furaha na Mungu amenibariki mtoto wa kike. Namshukuru Mungu sana. Ana anasema nilitegemea mume wangu huyu mwanaume angeshangilia, angefurahi, lakini yote nayapokea kama sehemu tu ya maisha. Ana anasema basi safari mpya ikaanza. Naita safari mpya kwa sababu kwa kipindi cha ujauzito nimeishi hapa na huyu mwanaume, mikiki mikiki ni mingi. Sasa nimejifungua. Yes, Ana anasema niko hapa na huyu mwanaume, sasa tumeanza safari. Sasa hapa tuko, yuko mume wangu, mimi na mtoto wetu ambaye Mungu ametubariki. Ndio, pamoja na kwamba bado hatujafunga ndoa, lakini ni mwanaume wangu ambaye sasa tumeishi, sasa tunaishi. Ndio. Ana anasema siku zinasonga. Siku zinasonga, tuko hapa. Ana anasema kweli kwa mambo ambayo yanaendelea hapa sio mbaya, kwa sababu kuna panapopambazuka anajua kabisa hapa kuna mtoto. Ndio, kuna yale ya msingi tayatimiza, lakini kupigizana kelele mimi hata sitaki. Ana anasema siku zinasonga. Ana anasema lakini mabadiliko yalianza tena. Unajua, yani shida imeanza tena. Ana anasema nafika hatua, nafika wakati yani mtu anarudi muda anaotaka yeye, lakini pia simu, yani simu unakuta anapigiwa simu hapa. Wakati mwingine Ana anasema anapokea simu kabisa. Nakumbuka siku moja nikamwambia niheshimu basi. Najua kabisa unaongea na mtu fulani, lakini unapokea tena mbele yangu mimi. Ana anasema kwa mara ya kwanza naimeza sentensi, naita kuimeza kwa sababu sio rahisi, lakini unameza sentensi ngumu kama hii.
Nakumbuka huyu mwanaume akaniambia kitu. Akaniambia unajua mimi sikupendi. Nikamwambia jamani, maneno gani unaniambia? Mume wangu akaniambia kabisa, unajua mimi sikupendi. Sikupendi kabisa. Yaani sikupendi tu. Sikupendi tu. Alafu unalazimisha vitu, unalazimisha mambo, unalazimisha wakati. Alikwambia mimi niko tayari kuoa nani? Alikwambia mimi nilikuwa tayari kuishi na mwanamke nani? Alikwambia mimi nilikuwa tayari kuwa na familia nani? Sikupendi. Yaani sikupendi. Unanizingua tu hapa ndani. Anna anasema, nikamwambia unatamka maneno hayo kwangu mimi? Unasema unipendi, si ndio wewe ulisema hata baada ya kukupa habari kwa mimi ni mjamzito ukasema ni sawa? Si ndio wewe ulisema unanipenda mimi? Tena ukasema ni mwanaume mwema, ni mwanaume mzuri kwangu. Inakuwaje sasa? Kimetokea nini hapa? Nimegeuka nyati ama nimegeuka mdudu? Anasema akaniambia, yani sijui upo upoje. Yaani sikupendi kabisa. Na usiwe unaniingilia kwenye simu zangu unazopokea. Mimi ndo mwanaume. Naweza nikapokea simu hapa, naweza nikapokea simu pale, naweza nikapokea simu na pale. Naweza nikatoka hapa, nikalala siku kadhaa, nikaenda napopataka mimi. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye sijakuoa na sikupendi. Sasa unanilazimisha nini? Nilikwambia uende Tanga. Anasema sehemu ya maisha yangu ikawa ni machozi sasa. Ndio unajua maneno haya ni mazito. Unajua kuna watu unaweza ukaambiwa na mtu kwamba fulani hakupendi. Yaani unaweza ukafanyiwa visa. Lakini sio kutamka. Yaani neno kutamka mtu unalimeza neno kama lilivyo. Linakata sana. Yaani linaumiza kweli. Yaani face to face, yaani unanitamkia kwamba unipendi. Na nimekubebea mtoto miezi 9. Yaani nimekupa heshima ya kuitwa baba. Anasema nikamwambia unatamka maneno hayo kwangu mimi? Anasema sentensi kama hizi zimekuwa zikipata nafasi katika maisha yetu. Anasema itoshi. Nakumbuka kuna siku inafika mwanaume huyu anapokea simu, yani anapokea simu ya mwanamke mwingine. Yaani simu ya mwanamke ambaye wanazungumza habari kabisa za mahusiano. Mimi niko hapa hapa. Pengine niko hapa na mtoto, pengine niko hapa na pika. Wanapeana mpaka miahadi ya kuonana. Anasema haya mambo yanaumiza moyo, yasikie tu. Anasema yanaumiza kweli kweli. Yaani mtu anapeana mipango kwamba tukutane sehemu fulani. Anasema hivi uniogope? Nikamwambia mume wangu hivi uniogope? Hivi uniheshimu mpaka maeneo ambayo mnakutana, mnakubaliana mbele yangu mimi. Nikija huko nikifanya vurugu. Anasema mwanaume akaniambia ukija ufanye vurugu na kukata hicho kichwa. Ufanye vurugu kwanza, nani atakaye kufungulia mlango ufanye vurugu? Najiamini. Unakuja kama nani? Ufanye vurugu kama nani? Anasema kweli mipaka imevuka. Yaani amevuka mpaka kweli. Nayo yaona, nayo yashuhudia hapa ni mambo mazito sana. Ndipo na mtoto mdogo. Anasema siku zikasonga. Mikiki mikiki ni mingi kweli kweli. Hatujafunga ndoa bado, lakini sasa mimi nafahamika na ndugu zake tu wachache. Anasema mateso yalizidi. Na anasema lakini mama huyu ambaye ndiye mama nilipokuwa nafanya shughuli kwake, namuita mama mkubwa, hakuniacha. Kwa sehemu alikuwa ananisaidia, ananisapoti, na mimi pia kwa namna ambavyo naishi vizuri na watu pia, na watu wanaelewa. Watu wakawa wanaelewa kile ambacho nakipitia. Yani wanafahamu misukosuko kwenye maisha. Wako watu wananitia moyo, lakini wengine wananiambia Anna, rafiki yangu una mtihani mzito, kama hujafunga naye ndoa. Yaani ni kupata tabu, yaani ni ujitese, bado ni binti mrembo, ni binti mdogo.
Fanya maamuzi. Nikamwambia nafanya maamuzi yapi? Naenda wapi? Naenda wapi mimi? Nilikotoka mnapajua? Na mtoto tena hivi. Huu ni mtihani. Anna anasema kweli mtihani ukawa ni mzito. Anna anasema nakumbuka taarifa ni nyingi naletewa. Yaani huyu mwanaume sijui ni kwa sababu sijawahi kuishi naye, sikuzijua tabia zake nyingi, lakini niko hapa sio tu habari za wanawake. Huyu mwanaume analetewa taarifa zake kwamba ni mkorofi. Nikapewa taarifa pia na tabia za kudokoa dokoa. Yaani ni mtu ambaye akiwa na wenzake kuna vitu ambavyo vinafanyika, yaani tabia za ajabu, yaani sijui kwa pua simu, sijui kamdhulumu mtu. Sio wizi wa kuchukua labda kisu kumtishia mtu, yaani ni wizi wa utapeli tapeli. Yaani pengine kapewa mali ya mtu haijafika ikiwa kamili. Taarifa kama hizo. Yaani kapewa pesa ya mtu haikuifikisha, au ye mwenyewe pia akatumia utapeli fulani fulani. Kwa hiyo taarifa kama hizo nakutana nazo. Anasema yani unapokea taarifa hii haijapoa vizuri, unaletewa taarifa kubwa nyingine nzito kweli kweli. Unaambia mume wako bwana Anna nusu apigwe. Kafanya nini tena? Pale kwenye ile baa nusu apigwe. Si alichukua simu ya mtu akasema naipeleka sehemu sijui kuitafuta, tafutia mteja. Kumbe hauna lolote. Kumbe ishapata mteja, kauza pesa kala, nusu apigwe. Sasa amekula wapi? Mbona huku mtoto anateseka? Hiyo pesa, hiyo simu kala na nani? Anasema kesi inakuja nyumbani kwa sababu mimi ndo mwanamke anayetambulika, lakini pengine pesa hiyo kala na wanawake wengine. Yani mambo kama hayo unakuta unayakuta nakumbana nayo. Nikamwambia jamani, hizo kesi pelekeni huko, mimi sijui chochote. Imepatikana pesa fulani, umekula naye, umeenjoy naye. Naomba nimeenjoy wapi? Pesa zote zile kapeleka wapi? Anasema mimi sijui. Sijui jamani, mimi niko na katoto kangu hapa, mnanipa stress za nini? Haya, anatueleza rafiki anaitwa Anna. Anna anasema natamani nieleze kila kitu ambacho nimekipitia ili jamii ijifunze, rafiki zangu, mabinti wenzangu wajifunze hatua kwenye maisha. Ndio, Anna anasema nilivumilia sana. Anna anasema lakini nakumbuka watu ni wengi wananieleza hiki, wengine hiki. Anna anasema nakumbuka siku moja. Anna anasema nakumbuka siku moja niko hapa, unajua taarifa ni nyingi naletewa kuhusu huyu mwanaume, lakini zote ambazo nazipata naamini sasa nimeshazoea kupokea taarifa. Lakini nakumbuka siku hii nililetewa taarifa ambayo haikuwa taarifa nzuri. Yaani niko tu hapa nilishangaa watu wamefika ndani. Yaani unajua, yaani mlango sio kugongwa. Yesi tumepanga chumba hapa. Yaani mtu amefungua moja kwa moja. Anna anasema nikamwambia nyie vipi? Mbona mnaingia kwa mtu bila kubisha hodi? Anna anasema hawa wakaka wakanambia kitu. Wakaniambia yuko wapi huyo? Yuko wapi? Anatuchezea sisi. Anasema unajua nawashangaa. Naambia kuna nini? Anna anasema watu wakanambia yaani huyu Steve ama zake ama zetu amegusa kubaya, hapa ni pabaya. Anna anasema yani vuta ni kuvute hapa, watu hawakauki, yani wametoka hawa. Nasikia nje wamepokelewa na watu wengine, na maana walikuwa wanakuja hapa. Nasikia wanaongea kwamba huyu hayupo bwana, hayupo. Atairudisha tu. Atakimbilia wapi yule? Atairudisha tu. Mimi nasema ni nini kimechukuliwa? Ni kitu gani tena jamani? Ni kitu gani kimetokea? Anna anasema watu nje wanaongea na sio wachache. Mimi naona watu wengi kweli wanaongea, atairudisha tu. Watu kama 12. Ukichanganya na hao waliofika hapa, jumla 12. Sasa wanazungumza nini? Nini atarudisha?
Anasema sentensi kama hizo unazisikia nje huko watu wanabishana. Hapana, tuangalie tuchukue chochote. Akasema hamna kitu hapo ndani, hapo ndani kwenyewe hakuna kitu. Yuko mwanamke wake na mtoto tu hapo, hamna kitu cha kubeba, utachukua nini? Si tupambane naye, lazima arudishe. Sentensi kama hizo. Anasema unajua ni stress, yani nimechanganyikiwa. Ni nini iko? Anasema hii siku nikasema huyu mwanaume atakaporudi inabidi nisiwe mnyonge tena, nieleze kwa nini amekuwa anaumiza moyo wangu, kwa sababu vitu vinafanyika, mimi nasikia tu kitu fulani, lakini si nufaiki na chochote wala sioni chochote ambacho kinaendelea. Anasema muda ukasogea, giza likaingia, napiga simu, simu ya mume wangu haipatikani. Na anasema si kawaida, nimezoea simu yake itaita tu, hatopokea, lakini atafika nyumbani. Ama asipofika basi pengine atafika asubuhi. Anasema meko, nikasema ni kitu cha kawaida, acha mimi nipambane na mtoto wangu. Anasema tukalala, palipopambazuka asubuhi kweli si kawaida yake, mume wangu hakurudi. Anasema nilitoa taarifa kwa mawifi, kwa ndugu wa huyu mwanaume, ndugu wa Steve, lakini pia hata kwa mama mkubwa kule nilimuuliza, pengine amemuona huko, kapita huko. Anasema akaniambia hapana, hayupo. Kwa anasema niko hapa nashangaa tu, nini kinaendelea sijui. Anasema kwa sababu nilifikiri atarudi, kwa sababu hata mara ya kwanza aliondoka hivi hivi, nikajua atakuwa kwenye mambo yake huko, baada ya siku tatu huyu atarudi. Kwa anasema siku zikasogea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anasema wiki, muda ukasogea zaidi. Anasema nikasema hapana, ni nini hiki? Wako watu ambao wanazungumza na mimi, pengine niweze kufahamu ni kitu gani, lakini anasema mimi nikaelezwa ukweli kabisa kwamba mume wangu amekimbia. Kwa hiyo kuna jambo ambalo amelitenda, kwamba kuna pikipiki imeibiwa, ina maana amehusika na pikipiki iliyopotea, na pikipiki iliyochukuliwa, ina maana yeye ni muhusika. Anasema kwa hiyo amekimbia. Oh, anasema najua nilishangaa, nilishtuka, huyu mwanaume hapatikani. Anasema ndugu, sasa napowaeleza, napowasiliana nao, nasema we nyamaza, una uhakika Steve kaiba pikipiki? Sasa anasema hawa ni mawifi. Sasa una uhakika? Wewe mwanamke mpumbavu, yani wewe unazungumza mwanaume wako unamzungumzia habari kama hizo, pikipiki aibe pikipiki Steve? Anasema mnanigeuka tena, si ndio anayozungumzwa? Anasema wakaniambia umetumwa, hujue yuko wapi, kaenda wapi, unapajua wapi? Anasema mambo yamebadilika, mambo yamegeuka. Anasema oh, nikaona mtu sasa ambaye amebaki kunitetea, kunisaidia. Unajua mtoto ana mambo mengi. Mtu ambaye amebaki kunisaidia ni mama mkubwa sasa. Anasema siku zikasonga, siku zikasogea mbele zaidi, na siku zinapozidi kusonga mambo yanazidi kuwa magumu. Ikafika wakati inatakiwa hapa ilipwe kodi sasa. Inabidi hapa palipiwe kodi, na mtu sasa hayupo, huyu mwanaume hayupo. Anasema nilichanganyikiwa, nafanya nini? Anasema nikazungumza na mama, mama akaniambia basi, mama mkubwa akasema basi unaweza ukaja nyumbani, yani nirudi tu nyumbani kwa sababu hapa hakuna jinsi, hamna cha kufanya. Anasema napitia misukosuko mikubwa na mtoto huyu. Anasema nikamwambia mama, nikamwambia kweli, lakini mimi sikutaka yani kute haya, nilitegemea pengine mtu anabadilika. Akasema hapana, huyu kashafanya vitu vya ajabu huyu, si una taarifa? Sasa mtu kama kaiba pikipiki unafikiri atarudi tena huyu? Hapa ndo ushaachiwa kila kitu, Huyu mwanaume ndo kashakukimbia. Ni kuanza tu upya na maisha, tuanze upya. Lakini wanaume wengine bwana. Sasa mtoto jamani, katoto kaka kike kazuri. Ana anasema mwanangu, nikampa jina kawa naitwa Olivia. Ndio jina la mtoto wangu. Kwa hiyo nikimaanisha kabisa kwamba hapa sina support tena huyu mwanaume tena. Nilipopewa taarifa kwamba ameiba pikipiki, amekimbia, ina maana si mtu wa kurudi tena, sio mtu wa kuonekana na sijui hata alipo. Ndugu zake hawezi kuniambia chochote, wanaamini pengine mimi nitajua alipo na nitasema, kwa sababu wanaamini pengine huyu mwanaume mimi namchukia sana. Ndio haya anatueleza rafiki anaitwa Ana. Ana anatuambia mengi sana katika safari ya maisha yake, na mimi nakupeleka taratibu, taratibu, hatua kwa hatua, ili uweze kuyasikia yale ambayo Ana ameshare na mimi. Ndio Ana anatueleza. Ana anasema kweli nyakati zikasonga, nikiwa niko hapa kwa huyu mama, kwa hiyo chumba kile mimi nimekiachia, kwa maana vitu vichache, ni vitu tu vichache, ni kitanda tu hapo kipo basi, kwa hiyo kitanda na vitu vidogo vidogo basi. Ana anasema ndivyo ambavyo nilivileta kwa mama mkubwa hapa ili kuendelea kuishi kwa kumpambania pia mtoto wangu. Ana anasema wakati niko hapa, mama mkubwa alikuwa ananiambia cha kufanya hapo wewe ni kupambana kumtazamia mtoto, la kingine kuangalia hapo baadaye ufanye kitu gani, tafute kitu cha kufanya ili usimame, pambanie maisha zaidi, ili maisha yasonge mbele. Ana nasema, nikamwambia mama nashukuru sana kwa mara nyingine tena. Akaniambia lakini uwe makini sana. Ni rahisi, unajua wanaume wana tabia moja, ni rahisi kukukuta ukiwa na shughuli yako unafanya, atakudanganya danganya tu hapa, lakini akishakupa ujauzito ni kukimbia, hakuna habari nyingine tena hapo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Alafu kingine, karangi kako haka kanawachanganya wengi. Ana, rangi yako hii na mambo yako haya, basi mtu anachanganyikiwa kwelikweli. Sasa usipokuwa makini itakuwa balaa kwelikweli. Kuwa makini, usije ukaangukia sehemu ambayo sio sahihi. Haya anatueleza Ana, nasema mama mkubwa anamwambia tulia sasa hivi, hebu kuwa makini na mtoto kwanza, yes, ili mambo mengine yaendelee. Ana anasema kweli siku zikasogea, siku zinapozidi kwenda, Ana anasema nakumbuka siku moja nikapewa taarifa, nikaambiwa huyu mwanaume ndio yuko Tanga. Kwa watu ambao wanasema yuko zake huko Tanga, kuna mambo huko kajificha huko, yupo huko. Sasa sijui mambo yake na kesi za pikipiki zimeishia wapi, lakini watu wanasema yupo huko Tanga. Hana time, hana habari tena, hajui chochote kuhusu mtoto, hana mpango wote kuhusu mtoto. Na anasema sentensi, mambo kama unayapata, unapata taarifa nyingi sana, lakini katika yote na piga moyo konde nikiamini nitasimama, nitapambana. Mama ameniambia na nihakikishia kwamba ninaweza kusimama, ninaweza kupambana mwenyewe zaidi. Ndio. Haya ni yale ambayo Ana na share na sisi, yako mengi sana, natamani kukupeleka taratibu taratibu, lakini watu wengi wanatamani kumuona Ana. Watu wengi wanatamani sana kuzungumza na Ana, lakini nikwambie Ana yuko hapa Moshi na anatueleza akiwa hapa, na mimi niseme tu ni mengi sana Ana ameshare na mimi, na mimi nakupeleka taratibu ili tuhakikishe kabisa tunakamilisha, na pengine unaweza ukafanya jambo ama ukazungumza mengi kumuhusu Ana pale utakaposikia sehemu ya maisha yake aliyoyapitia mpaka hapo mwisho. Ndio unatamani kumuona Ana, basi kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaweza kupata nafasi ya kuona picha ya Ana tayari kabisa, taiweka hapo dakika chache zijazo kutoka sasa. Unaweza kunifuatilia pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand. Hata sasa kupitia simu yako basi unaweza kaandika tu Kijumbe Brand, usiache nafasi, utanifollow hapo.
Pale Instagram, na baada ya dakika chache basi utaona picha ya Anna iko hapo na utaweza kutoa maoni yako tunapoendelea na simulizi ya maisha yake. Lakini pia kupitia akaunti yetu ya Kili FM TZ pale Instagram unaweza kupata nafasi ya kutembelea pia ukatoa maoni yako zaidi kupitia kile ambacho nakisikia hapa kupitia simulizi ya maisha ya rafiki yetu anaitwa Anna. Una lipi ambalo unajifunza na una lipi ambalo unatamani kuongea na Anna? Basi kila kitu kumuhusu Anna tukipata hapo. Cha msingi pia kuna ambao watatamani kupata namba yake kwa chochote ama kuzungumza naye kwa chochote ama kumsupport ama kumsaidia kwa chochote, basi uendelea kufuatilia simulizi ya Anna. Kwa mengi zaidi utayapata hapo. Kumbuka dakika chache zijazo tutamweka Anna, utapata nafasi ya kumuona. Lakini ukishamuona basi weka maoni yako ili niweze kupata nafasi ya kuyasoma kupitia ukurasa wa Instagram, ukiandika tu pale Kijumbe Brand utanipata hapo, na zaidi utayaona mengi kumuhusu Anna. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa. Kesho siku ya Ijumaa tutapata nafasi ya kusonga mbele zaidi kuhusu safari ya ndugu yetu anaitwa Anna. Yes. Shukrani sana kwa wote ambao tunafuatilia simulizi. Ni kushukuru ndugu yetu. Asante sana Doki Wenslaus. Asante sana kufuatilia simulizi kutoka pale Dar es Salaam. Shukrani sana sana sana. Dada yangu wa nguvu kabisa, dada yangu Sakina, unasema unafuatilia simulizi, unasikiliza kupitia Kili FM. Shukrani sana sana sana. Yes, kutoka pale kwenye Ngaringari. Asante sana tu, shukrani. Lakini pia nikushukuru kwa wewe rafiki ambaye unafuatilia sasa hivi pia simulizi. Ukiwa hapo maeneo ya Mwanza. Asante sana. Veronica Mshama kutokea Mwanza, unafuatilia pia kupitia Radio Box. Lakini pia Penina Msanya kutokea Dodoma, asante sana kufuatilia simulizi, asante kwa kuisikiliza 87.5 Kili FM. Shukrani sana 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 kutokea hapo soko la kati, ndugu yangu Mboya, unasema unafuatilia simulizi, shukrani sana sana sana, na wote ambao sasa hivi tunasikilizana vizuri. Zaidi sana kesho tutasonga mbele na safari ndugu yetu anaitwa Anna. Kwa leo naomba tukwame hapa.